Vikao wanashindwa wapitie njia gani, waende waloge. Kila barabara zote, barabara zote zimefunga, barabara zote kuanzia jana Mwanza nzima zimefunga, hakuna pa kupitia. Kuna mchawi, kuna barabara zote wanalia, wachawi wanalia, tunapitia wapi? Pamefunga, njia zimefunga juu na chini, kote ni mambo mazito. Unaweza ukaona kwamba ni kitu cha kawaida kwa sababu wewe hujahudhuria katika maombi, lakini kama na ungehudhuria ukaona maombi hayo ukayashuhudia, hakika unasema hakika lazima baba azifunge, lazima baba azifunge. Wazee wanalia, wamekaa vikao, wanashindwa kuruka, wanashindwa ruke, waanzie wapi? Kote kumefunga, juu kumefunga, chini kumefunga, kote kumefunga. Wanapiga, wanaongea maneno mengi, wanafikiri tupitie njia ipi? Hakika mwanadamu jiangalie mara mbili mbili, tena ujiangalie mara mbili mbili, umepata neema kubwa ya ajabu, neema ya ajabu kabisa. Neema hii ni neema ya ajabu na mfalme umeipata. Kupata mtu anayeomba mpaka njia zinapigwa, zinafungwa, zote zinapakwa vitu vya zamani, barabara zote za vichochoro, za lami zote, ulinzi kote kote kuna mchawi. Hii ni neema ya ajabu, mwana mfalme. Ukipata mtumishi kama huyu, ukimwachia wewe, akili zako zimepungua. Na utapata nani anayejitoa? Utapata nani anayejitoa anakuombea wewe? Utapata nani wewe anayeomba mpaka sauti inakuwa inageuka kwa kiume? Utapata nani anayeomba mpaka sauti inakuwa ya kiume? Utapata nani? Hayupo, hayupo, nakwambia hayupo. Wanadamu wanapenda usingizi, hawawezi kwa sababu neema ya kuomba juu yao haipo. Kuomba ni neema, kuomba ni kukirimiwa na Mungu, kuomba ni kukirimiwa. Mungu akikirimia maombi unaweza. Kama hujapewa neema kuomba huwezi. Utaomba nusu saa unasema unaingia kulala. Hautaweza, sababu neema hiyo haipo juu yako. Neema hiyo ipo kwa ZumariDI na watoto wake. Sema amina wana mfalme ZumariDI. Sema amina wana mfalme ZumariDI. Watu wanaona mambo makubwa mpaka wanatetemeka, mpaka wanalia. Mtu anamaliza kuongea, anakufuata analia, anatoa machozi, baba nishike, baba nishike, mimi nitakufa. Haya mambo nayoona ni makubwa baba, sijakija yanazidi ufahamu na akili ya kibinadamu. Ni mambo mazito ninayoshuhudia kwa macho yangu, naona nimegeuka kwa shahidi yako. Mtu yeyote atakayesema wewe sio Mungu, nitapiga hata kimwili, kwa sababu nashuhudia uungu wako kwa macho yangu bila kuambiwa na mtu. Na ushuhudia uungu wako kupitia macho kabisa. Ninaona, sikusimuliwa, ninaona mwenyewe kama wewe ni Mungu. Nashuhudia. Nani mwanadamu gani anaweza kumtembeza mtu dunia nzima? Mwanadamu gani anaweza kumtembeza mtu dunia nzima? Tangu umeanza kuomba, ushawahi kuona mambo kama hayo? Tangu umeanza kuomba vichochoroni huko, ushawahi kuona mambo kama hayo? Hayapo, hayapo. Sasa ZumariDI ni nani? ZumariDI ni nani? ZumariDI ni Mungu. Kwa matendo tunaona, kwa macho yetu tunaona, kwa macho haya tunaona, kwa macho ya roho tunaona, katika usingizi tunaona. Tunaona Mungu anatokea katika usingizi. Kwa macho yetu tunashuhudia mengi hapa. Kwa macho ya nabii tunaona mengi. Katikati ya maombi tunaona mengi. Nani tutanganya? Nani atatudanganya basi sio Mungu? Nani? Hayupo. Hayupo, labda umeamua kufa tu kiroho. Hayupo. Simameni wana mfalme. Mmepata neema kubwa. Mmepata neema kubwa. Mungu anasema mambo mazito. Mungu anaonyesha vitu vya ajabu. Mungu anafunua mambo makubwa mengi mazito. Niite nitakuitikia. Nitakuonyesha makubwa na magumu usiyoyajua. Nitayafunua mbele yako na utayaona. Niite nami nitakuitikia. Nitakuonyesha mambo makubwa Na magumu usiyoyajua. Hakika tunayaona. Tunayaona mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Tunayashuhudia, tunayashuhudia, tunashuhudia mambo makubwa na magumu ambayo hakuna mwanadamu anaweza kuyaona na kuyajua. Haipo kama neema ya Mungu haipo juu yako. Hauwezi ukayaona wala kuyajua, hauwezi wala kuyasikia. Sio kuyaona tu, kama hujakirimiwa hata kuyasikia huwezi kuyasikia. Hakika katika ulimwengu wa roho kuna matukio makubwa sana. Kuna mambo makubwa katika roho, kuna matukio makubwa. Eti watu wanaabudu kule kama naabudu imani ya kiroho, imani ya kiroho. Unajua maana imani ya kiroho? Imani ya kiroho hii hapa inafunua mambo ya kiroho, inaonyesha mambo ya kiroho, sio kuongea na hapa tu. Imani ya makanisa ya kiroho, makanisa ya kiroho, la kiroho moja tu dunia nzima, la kiroho ni nchi moja tu. Kuna kanisa la kiroho na kataa, halipo lingine la kiroho. La kiroho ni moja tu, maana tunayaona ya kiroho, tunafunua ya kiroho, tunaona mambo makubwa ya kiroho. Hii ndio ya kiroho. Kule za kimwili maana wanasomea hizo sio za kiroho, hizo za kimwili wanatumia akili ya kibinadamu, wanatumia akili na kukaririshwa maandiko, kukariri. Hizo za kimwili, shanda la baga za kimwili za kukariri. Hii hapa ndio ya kiroho, kwa sababu tunafunuliwa mambo ya kiroho yanayoendelea katika roho, tunayaona mambo yanayoendelea ambayo hakuna mwanadamu anayejua, tunayajua kwa sababu tupo rohoni. Mungu ni roho, anafunua katika roho, tunashuhudia kwa macho, tunaona kwa masikio, tunasikia kupitia sauti ya Mungu. Kuna imani ya kiroho hapa, ni haipo nyingine. Waongo ya kiroho, wanajua maana ya kiroho, wanajua maana ya kiroho. Kama wanajua maana ya kiroho, mwambie nisome roho yangu inawaza nini? Mwambie eti sio imani zote za kiroho, mwambie nisome nawaza nini? Kama imani ya kiroho, soma roho yangu, soma roho yangu nawaza nini? Au niambie nilikula chakula gani jana? Nilikula chakula gani jana usiku? Nilikula nini? Niambie. Ukiniambia hapo nitaamini imani yako ni ya kiroho. Sema amina. Leo unafahamu Zumaridi. Niambie jana nimekula nini? Nimeoga maji gani? Mfalme, nimeoga maji gani? Ya moto ya baridi? Sema. Ukipatia hapo utajua kweli imani yako ni ya kiroho. Ukibashiri, najua hata kanisani na bashiri. Sema amina, wana mfalme. Mimi nakwambia hakuna imani ya kiroho kama ya mfalme, haipo dunia nzima. Dunia nzima cha uwezo na unyang'anyi, cha majambazi, majambadoka cha duniani. Hakuna imani ya kiroho. Imani ya kiroho inafunua mpaka vya siri, inaweka wazi. Hata kama kuna sehemu na kikao kumkalia Zumaridi, wanafanya vikao vyao huku mwana Zumaridi yuko hapo anasikiza na hawamuoni, na hawamuoni. Say, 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 say. Hiyo ndio imani ya kiroho. Wanajifanya wana siri, wakati siri zote tunazo. Sema amina, haleluya. Hey, wanajifanya wana siri, siri zote zipo wazi. Wanaweka vikao kumkalia Zumaridi, wachawi, wachungaji, maaskofu wote wanakaa vikao kumkalia huyu mwanamke, huyu mwanamke tufanyeje? Tumuue, tumtie majambazi, anatuharibia. Huku mfuasi wa Zumaridi yuko pale anasikiza, anachukua siri zote, hawamuoni. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Kila mipango inayopangwa, wanapanga mtoto wa Zumaridi anachukua kiti anakaa katikati yao anasikiliza. Wanapangia Ulanzi, mwana Zumaridi mpaka Ulanzi anatua. Wanapangia Dar es Salaam, mwana Zumaridi mpaka Dar es Salaam anatua. Muda ule ule, saa ile ile. Haleluya! Kama ZumariDI sasa. Utaweza wewe? Yale unayoyawaza yapo, tunayo. Unayoyapanga kama hujaweka vikao yapo, tunayo. Hiyo ndio imani ya kiroho, sio imani za kubashiri. Imani za kiroho. Imani za kiroho hazipangi ngumi za kimwili. Imani za kiroho hazipangi mashambulizi ya kimwili. Atukuzwe mfalme. Hazipangi mashambulizi ya kupigana kimwili ya kuchunga kama jambazi. Kama imani yako ni ya kiroho, jambazi wa nini? Si ya kiroho. Jambazi wa nini? Vikao na kaa vya nini? Si ya kiroho. Mambo yaishie kiroho. Unapanga mpaka jambazi aje aniue mimi. Unapanga mpaka tumuue au tumchukulie mtu wake mmoja, mtu mmoja aliye karibu tumchinje, tumuue. Hiyo tuone kama na Mungu. Nina Mungu. Hakuna kuniua, hakuna kunichinja, hakuna kunivamia. Hayupo. Hayupo kunifanya kitu. Hayupo kuniua, hayupo kunipanga, hakuna kunipiga pisto. Hayupo. Hayupo. Utapiga pisto Mungu utamweza. Waje. Waje watakufa wao. Tajiri utapiga nao kwa pu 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 pu. Afikia anapiga zuka anapiga mwezi. Cheza wewe. Sema amen. Niko mwepesi kama karatasi. Atukuzwe mfalme. Wataweza? Hawana hawezi. Nimezungukwa, usinione hivi natembea peke yangu. Nimezungukwa hapa, ni makerubi ya kutosha. Nimezungukwa, ukiona katika roho utaogopa na kunisogelea. Watapigana wao. Wamekuja sita. Utashangaa mimi na bunduki kwa wewe namuua. Anamaliza anakuja anamaliza. Baba yake mwenyewe. Cheza na Mungu wewe. Hayupo. Tena waambie tena urushe. Hayupo kuniweza mimi. Panga upangavyo. Binuka ubinukavyo. Fanya ufanyavyo. ZumariDI ni Mungu chini ya jua. Sema haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Wenyewe wasubiri kuaibika tu. Basi wasubiri kuaibika, kuweka wazi uongo wenu uonekane. Hey, wasubiri kuaibika. Kuna mauti, hakuna kifo. Nitachukuliwa kwa mpango wa nani? Mpaka nimalize nini? Mpaka nifunge agano. Sizeeki. Mpaka nifunge agano, sizeeki. Tatembea hivi hivi kama Michael Jackson, sikuzeeka. Miezi itengenezwa na mashine, itengenezwa na Mungu. Sizeeki. Tembeza agano mpaka dunia nzima, kisha nanyofoka. Nenda mbinguni. Nife. Nife mimi. Nife mimi. Nife, siwezi kufa. Nilikuwa nimeshakufa siku nyingi. Majambazi wanakuja mpaka hapa bunduki sana. Sasa kuja mpaka hapa. Tena sehemu imeshika, wananitafuta. Wananitafuta hapa.
Wamefika hapa kanisani, wakarudi na magwanda yao meusi wamevaa, wakarudi, hawakuangamiza mtu hata huyu. Tena niliwahurumia, ningewakembisha hapa mpaka asubuhi. Ganda kabisa mpaka asubuhi, pakuche umekaa hapa kama yule mchawi aliyeganda pale. Kaa hapa na kukojoa kojoa na kuwalisha walisha.
Cheza na Mungu wewe.
Anakufunga kabisa ufahamu. Wewe unajua ni usiku, kumbe saa Umeshazunguka na hata na bunduki yako, yuko wapi?
3 asubuhi. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Hakuna kuta damu wa damu.
Hii. Ache. Usicheze na muombaji. Muombaji anatamka lolote inakuwa. Cheza na muombaji. Mtu anayemtafuta Mungu mpaka sauti inakuwa nyingine. Anajitabisha, anaomba masaa, anacheza na wewe. Na Mungu amekaa ndani yake. Sio muombaji tu, na Mungu amekaa ndani yake. Usicheze na kitu kama hicho. Unaweza ukafa. Ukakauka, ukatamkiwa tamko hili na ukafa kabisa. Ukaenda kuhukumiwa moto. Atukuzwe Mfalme. Hamniwezi. Nasema siwezi. Mimi siwezekani. Siwezekani, waniache tu. Siwezekani, mimi ni chuma. Chuma kabisa, ni chuma, lile chuma
Lile ni zito.
Chuma wapi hapo kaipiga risasi? Mimi ni chuma. Kuna hayupo. Atukuzwe Mfalme. Vikao na vikao. Vikao na vikao na vikao ni watu ni makanisa makubwa. Ukiangalia hata kwa sawa,
wanafuatia nini?
Kanisa, makanisa makubwa yenye furu kiyoyozi. Sio hata hapo ona
Matiti matiti meusi.
Unafuatilia. Wanajua kilichoko hapa. Hawaangalii kanisa wa jengo. Wanajua kilichoko humu. Sema amina, haleluya. Sema amina wana mfalme Zumaridi. Mmepata mtetezi wa kuwafikisha katika ufalme wa Mungu. Mmepata mtetezi anawapigania, ameleta kwenu duniani, ameleta kwenu chini ya jua kutetea wanyonge mliokuwa mmekamatwa na shetani. Na mimi nasema sitatulia, sitanyamaza mpaka haki yako itakapotokeza kama mwanga. Sema imani. Sitanyamaza, sitatulia mpaka haki yako
itakapotokeza kama mwangaza.
Sitatulia, sitatulia, sitaogopa, sitaogopa, sitaogopa. Niko gado, niko gado, sitatulia mpaka haki yako
itakapotokeza kama mwangaza.
Situlii, nitawachapa tu kila vikao vyao pachia, kila nini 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 pachia, we kila nini nini pachia, chia familia yangu, chia ukoo wangu, chia dunia yangu, ni popote dunia kote kema shetani atakoma. Sasa kimbilia wapi? Dunia yote naiombea hii, dunia nzima, dunia yote, sio Mwanza tu, dunia nzima mpaka.